Sina maana kwamba watu wa Mungu msiende kujipanga, lakini na akili ziwepo. Kuna watu wana biashara tu ya duka ndogo, mashopping yapo nyumbani, ndio yamepelekea uingie kwenye madeni ya kipumba. Mungu ana uwezo wa kutulisha hata pasipo vikoba. Na hivyo vikoba, unajua kwa nini vimewafunga wengi hawajui. Sina maana jamani msiende kuingia vikoba, ila ingiaga kwa akili, kwa sababu fedha nitakufundisha. Kwenye Mathayo 6 Mungu alisema sadaka ya mtu ilipo na moyo wake upo, si ndio hivyo? Sadaka inabebaga moyo. Kwa hiyo wewe unapeleka hela yako ina moyo ndani, huyu analeta moyo wake ni wa giza. Kwa hiyo mnachanganya ni roho. Fedha tunasemaga ni roho. Amina. Ndio maana jana niliwasomea hapa ile Mathayo hiyo hiyo 6, akasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali, maana yake mali ni roho. Amina. Na ukisoma kwenye tafsiri zingine inaonyesha ile ni roho ya mali. Kwa mali inakuaga na roho. Kwa mkizichanganya pale roho pamoja, inategemeana roho ya nani ina nguvu. Sasa mwenzio analeta pale, amenyunyizia, ameweka dawa, wewe umekimbia na ibada. Kwa hiyo mkichanganya, lazima hela yako iende kwake. Nilihudhuria kikoba kimoja, wanavunja kikoba, walio na akili siku hiyo ndo wanakuja na vikoi. Mtu amepokea 200,000, kikoi 25,000. Sasa 25,000 tu, mbona ni hela ndogo kati ya 200,000? Amesahau hiyo 200,000 ameisevu mwaka mzima, nakuja kununua kikoi cha kipumbavu. Sio kwamba una ulazima nacho, una show off. Jana tulisema watu wanaishi feki maisha ya watu wengine, kisa vikoi vimekuwepo hapo. Umeelewa namna jana niliwaambia fedha ni silaha, ni mwanajeshi. Usimpoteze mwanajeshi kizembe. Wanajeshi wanafahamu, hawaruhusu mwenzao mmoja apotee. Ilinde fedha yako kwa gharama yoyote. Ukiweza kulima lima. Kwanza chakula kitu nyumba. Sasa unga ununue, mchele ununue, sijui nini ununue, kiberiti ununue, chumvi ununue, sijui nini ununue. Haleluya. Ilinde hela yako kwa gharama yoyote, isitoke. Ni ya thamani. Si umeona ukipoteza buku hakuna mtu anayekupa buku. Hata huyo tajiri unayemwona tajiri hawezi kutoa buku ya kienyeji ya kupatia. Ni ukweli uongo, watu wa Mungu? Kama uamini, njoo niombe buku uone kama nitakupa. Hata kama ni mtumishi na nena kwa lugha, nimetoka kukuombea sikupi. Haleluya.